Wameonyesha uwamba katika dimba la November 11, uwanja maarufu sana, uwanja mkubwa pale Angola. Magoli 3-1. Ni safari imenoga kuelekea kwenye hatua ya makundi.
Of course yes, na kama jinsi ulivyoshuhudia kandanda limepigwa, umepigwa mpira sio wa dunia, umepigwa mpira wa sayari nyingine. It's like kuna sayari nyingine ambayo Simba Sports Club inatoka. Simba Sports Club kwa hadhi tulionao, tunapaswa tucheze ligi ya Uingereza. Tuko best. What a player. Moses Phiri, combination ya Henock Inonga Baka pamoja na Joash Onyango, umeiona namna ambavyo walikuwa wakipishana. Yaani mechi ya leo Simba tumefanya kile ambacho timu zote kubwa duniani wanafanya kama vile Barcelona, Man City, Liverpool, Arsenal, ndio kitu ambacho tumedeliver leo uwanjani. Kiufundi, statistics, tumewashinda kila kitu. Mpaka idadi ya washabiki walioko uwanjani kule tumewashinda. Kimtazamo, angalia mchezaji kama Clatous Chama alikuwa kwenye form kubwa sana leo. Anatani, anapiga chenga, anakaba. Chama leo hii ni mtu wa kukaba. Anarudi chini, anachukua mpira, anapeka mashambulizi, anatoa assist, ana score. What a player. Mchezaji Clatous Chama ni mchezaji wa dunia nyingine. Hakuna mchezaji bora kama Clatous Chama katika ligi yetu ya Tanzania. Na si kila siku tunaambia wapinzani, sisi Simba ndio baba lao kwenye ligi mabingwa Afrika. Wanatakiwa wajifunze kutoka kwetu. Tupo away, tunacheza kama vile tuko nyumbani. Tunatawala mpira, mpira wa kitabuni. Juma Ramadhani Mgunda, what a coach. Hakuna kocha mpaka dakika hii so far mwenye rekodi kama za Juma Mgunda. Mechi 7, clean sheet 7, hajafungwa mechi hata moja. What a coach. Tunahitaji nini tena zaidi kwa Simba? Mimi niwaambie management ya Simba, CEO Barbara, mwenyekiti wa bodi Try Again, wajumbe wa bodi pamoja na mwekezaji Mo Dewji, imefika wakati kumwamini Juma Mgunda. Juma Mgunda anatosha na ndiyo atakayepeleka Simba kwenye makundi na ndiyo atakayefikisha Simba robo finali. Juma Mgunda ndiyo atakayefikisha Simba nusu finali, ambao ndiyo malengo na projection ya timu. Juma Ramadhani Mgunda hajawahi kufanya kocha wote mzawa alichokifanya Mgunda mpaka sasa hivi. Ule mpira wa Simba wa te te 1 2 3, mpira kachori, mpira sambusa, umeuona leo, mpira biriani limerudi Msimbazi. Tulikuwa tumekosa raha kwa muda mrefu. What a performance, what a players. Tuna quality players ambao tunaweza kujivunia. Wana uwezo wa kucheza mechi za kimataifa, wanaweza kupata matokeo away, wanaweza kupata matokeo nyumbani. What a player. Nina timu bora sijawahi kuona. Sisi ndio Simba. Hao wengine umeona walivyodowanga draft lao. Draft wamecheza nyumbani, wameshindwa kushinda. Mimi nimecheza ugenini, nimeshinda kwa kila kitu. Israel Mwenda, Israel Mwenda ana consistency, amebadilika, ana speed, anaweza kufanya dribbling, anakimbia mpira, anakwenda anapiga cross, anatani, anakuja na kaba, a wing back. Is a really quality wing back. It's like unamwona Marcelo wa Real Madrid wa miaka ile, anakwenda anakimbia, anapiga pasi, anaomba, anaitaka, anapiga cross, ana score. Goli bora sana amescore leo. What a player. Israel Mwenda kwa kweli amenikosha. Kelele za washabiki ndio zimefanya abadilike. Falsafa za Juma Mgunda zimefanya abadilike. Juma Mgunda ni kocha wa viwango. Hana dhambi, hana dhambi. Juma Mgunda anapaswa akifa afike peponi. What a player, what a coach. Simba ina wachezaji wa kuamua matokeo kama ambavyo umeona, na mchezaji kama Moses Phiri ulimuona, what a goal. Yani Moses Phiri ni kama Haaland, anafunga kokote, kapata pasi, kapiga kaminya beki, kamwangalia kipa, kascore. What a goal, what a goal. Mimi ndo baba lao, haipo kama Simba.
Mnaenda kucheza mchezo wa marudiano katika dimba la Benjamin Mkapa. Watu wanasema Simba tayari ameshatanguliza miguu miwili, mguu mmoja mbele. Ikitokea Agosti amepata goli mbili, Simba ni safari. Ilitokea kwa Jwaneng Galaxy. Unaamini kilichotokea kwa Galaxy kinaweza kikatokea kwa Agosti?
Kwa Simba hii hakiwezi. Sio Simba Mgunda. Simba Mgunda ina consistency. Simba Mgunda ina self confidence. Simba Mgunda ina determinant. Simba Mgunda ina skills zote za kucheza away na nyumbani na ugenini. Na nyumbani. Na nzuri. Juma Mgunda ana kila mbinu ya kufanya Washinde. Sina sababu ya kufunga nyumbani, tutakwenda kushinda kwa kishindo. Nawaomba mashabiki wa Simba kokote walipo duniani waje. Mimi na marafiki Ulaya nimeshaarika, siku hiyo watakuja Benjamin Mkapa tarehe 16, tukaujaze uwanja, tuwaonyeshe tumewanyoa kwao 3, Benjamin Mkapa atapigwa 5, atapigwa mtu kama kikalio, sio ngoma tena, kama kikalio.
Una nini la kuambia unaosema atapigwa mtu kama ngoma?
Hao ambao walisema atapigwa mtu kama ngoma, matokeo yake wamepigwa wao kama masikio. Wametoa falsafa ambao wameshindwa kuitetea, wametoa falsafa wameshindwa kuifanyia kazi. Sisi ndio tumewa prove wrong kwamba sisi ndio best club forever. Mashindano haya mimi nimeingia mara misimu, katika misimu mitano robo finali nimeingia mara tatu, robo finali mara tatu, na nimefika group stage misimu kadhaa. Yanga hajawahi kufika toka mwaka 1998, hajawahi. Unaangalia Simba, sisi tuna akili, tuna technical bench yenye akili, tuna technical bench nzuri, makocha wetu wako vizuri, wachezaji wako vizuri, pia management wako vizuri. Tuna uwezo wa kuapproach mechi za ugenini, tuna mbinu za kuapproach mechi za nyumbani. Ndio Simba. Game ya leo kimwangalia Juma Mgunda hapo tunakwenda nayo. Kama anzisha Henock Inonga pamoja na Joash Onyango. What a combination. Unaona walivyo match. Unaona mtu kama Israel Mwenda leo kabadilika, ame surprise kwa kweli. Bonge la surprise amenipa. Bonge la surprise. Huyo ndio Juma Ramadhani Mgunda, mchezaji ambaye anaweza akamwekea matumaini na akadeliver kile ambacho timu inataka ili tuweze kupata positive results.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wenzako wa Simba.
Neno langu la mwisho, hii ndio Simba yetu tamu. Hakuna kitu kitamu duniani kama Simba.
Asante bwana.
Tunaomba waje uwanjani kwa Mkapa siku ya tarehe 16 mwezi huu wa 10, tushabikie timu yetu, tushinde kwa kishindo.
Asante.